Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shehe, kuna mtu kanidhulumu.
Kakudhulumu.
Sasa mimi badala ya kumwombea hiyo dua ya Nabii Yunus, nimeinua mikono nikasema alhamdulillah. Ipi yenye uzito?
Yaani mtu amekudhulumu, baada ya kukudhulumu, baada ya kumsomea Suratul Fil ile mara 73 ukasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki alichonifanyia. Hiyo peke yake ni dua mbaya, hiyo ni nzito. Yaani alhamdulillah kwa hili ulilonifanyia, namshukuru Mwenyezi Mungu, ambaye maana yake ni kwamba yeye ndiye anajua atakufanya nini. Sasa hiyo ni hatari, sumu hiyo. Lakini ukisema ya Rabbi nimemsamehe, na mimi ninathibitisha nimemsamehe, msamehe ya Rabbi, Allah anamsamehe. Lakini kwa wewe umemsamehe, lakini kesho akhera ngoma bado ipo. Naam, ndio na kuna mkono kule.
Shekhe, kwanza Allah akulipe kwa darasa lako.
Amen.
Swali nilikuwa nauliza, kuna faida umetupa kama mtu ikiwa umedhulumiwa na unayakini kabisa kwamba umedhulumiwa, ukatufundisha kwamba tusome Alam Tara 73 na ukatuelekeza namna kuifanya.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu hili hapa, je, ikiwa umeifanya dua ambayo umetuelekeza na kuna unayakini kabisa umedhulumiwa, mfano umechukuliwa mke wa halali kabisa, sasa ukaisoma hiyo dua na kweli Allah akatia baraka, dua yako akaikubali. Mfano ulisema katika miongoni mwa dua unaweza kusema kwamba wagandane. Sasa je, wakawa wamegandana kweli? Sasa wakataka uwanasue kutoka katika ile kadhia ambayo wewe uliiomba. Sasa je, Shekhe, unasoma dua gani?
Kuwanasua, atakaye wanasua, kwani wewe utajitangaza kwamba ndio umemfanyia vile?
Hapana.
Usijitangaze, wewe kula jiwe tu, wewe kauka tu, si wameataka wenyewe, kalichokoza, wewe mwache tu. Sawa, Mungu mwenyewe ndiye atajua atawanasua. Kama watapelekwa hospitali wafanyie operation, vikatwe viungo vile, hiki kibakie huku, kibakie huku, waoshwe hivyo hivyo, au wafe wabakie wazima, sawa. Lakini umeshamkabidhi Mungu, usipate tabu. Sawa. Suratul Fili ni hatari, hatari, huwezi kujua. Kuna mkono ulikuwa kule mwisho, ama ndio wewe? Ulikuwa ni wewe? Haya,